Gentrix Shikangwa ndani ya box.
Mpira unatumbukizwa ndani ya box, anaicheza mlinda lango, anapata bao Simba Queens. Hatimaye wanaandika bao. Ruti Mukalu Koingozi anawatanguliza Simba Queens, wanatuma ishara ya salam na wanakwenda kati faster. Ni kitu alichokitafuta muda mrefu sana. Simba Queens hawataki amani kabisa. Ruti Mukalu Koingosi anavuruga hesabu za Aisha Ismail Mrisho, anawaambia tuko bomba sana, anang'ara Tanzania. Ruti Mukalu Koingosi ilipigwa kona ile akaipunch Aisha Mrisho, lakini kumbe alipopunch alikuwepo mnyama mkali, alikuwepo Ruti Mukalu Koingosi.
Ilikuwa ni nafasi nzuri kwao Simba Queens na wakaitumia. Gentrix Shikangwa alipiga long ball la kona na kuifikia katika lango la Amani Queens.
Wanapeana pongezi, team captain akatuma salamu jukwani. Wapo kati ya Amani Queens wanao mtihani wa kuhakikisha kwamba wanafuta ile sifuri kwenye ubao wa mabao. Wako mbele Simba Queens. Ari Juma, Akino Corazon, Vivian Odhiambo ameiweka kwa Asha Juma Jafari, inatafutwa asisti ya saba, anaiweka Gentrix. Simba forever anawaleta pamoja Gentrix Shikangwa Milimu, anazua lawama kwa Amani Queens. Wanafamilia wanagombana wao kwa wao. Aisha Ismail Mrisho haelewi hapa ni Azam Complex ama ni Uhuru Stadium ama ni uwanja wa Karume. Gentrix Shikangwa, what a finish! Pasi nzuri aliipokea, flow nzuri alifanya Aisha Juma Jafari, ikazimwa namna hii professional mno, akachagua upande na kuitwamisha kambani.
Goli la pili kwa Simba Queens limefungwa na mchezaji jezi namba 25 mgongoni, Jentrix
Bao la pili kwa Simba Queens, what a finish!
Ni jaribio la pili zuri kwao Asha Jafari pamoja na Gentrix Shikangwa.
Shikangwa.
Alimpatia pasi Gentrix Shikangwa, Shikangwa akaituliza na kuipiga moja kwa moja direct katika lango la Aisha Ismail Mrisho na kutikisa nyavu zake akiwa hana cha kufanya Aisha.